Brother, yani bora kule tulikotoka kuliko hapa tulipofika. Yani hapa naona pana mauzauza ya ajabu sana. Kwa sababu gani? Juzi nimelala, nimetandikwa viboko huku mgongoni kote huko nakwambia. Yani nimeamka ile asubuhi, kila nikifanya hivi mgongo unauma.
Ni kweli kabisa mdogo wangu, mauzauza yapo, lakini kwamba ni miji ya watu hii tumeikuta. Hatuwezi jua hapo nyuma kulikuwa na kitu gani, kwa sababu ndoto za ajabu ajabu naziota, vile vile vitu yani ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hatuwezi jua kwamba yule mwenyewe mwenye huu mji aliweka kitu gani. Ndio maana mpaka leo labda sisi vinatutesa. Lakini mdogo wangu, swala hili naomba nikwambie kitu kimoja. Nitapambana kujua jinsi gani ambavyo nitalimaliza.
Unajua hatuna amani. Yaani kama mimi kabisa wananionea sana.
Ni kweli, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachoshindikanika chini ya jua. Kama kuliwezekana ikawa hivyo, leo hivi vinatutesa, basi itawezekana pia kuondoka.
Ila mimi leo brother, silali humu ndani. Bora nikalale huko nje.
Wewe mwanamume, vitu kama hivi ni vitu vidogo sana, inabidi upambane, usiwe na uoga huo.
Sawa. Ila mimi leo nitachelewa kulala. Kwa sababu gani? Nikilala mapema watanichukua tena kunilimisha. Nitaamka asubuhi umo magimbi.
Haina haja ya kuogopa, wote tunalala humu ndani, ila tu cha msingi nitapambana mpaka hili swala linakwisha.
Kwa ina maana leo nilale.
Wote tunalala humu.
Ila basi mimi nitachelewa chelewa kidogo. Hata kwenye saa 8 hivi saa 9 bora nilale muda wote.
Okay, basi haina shida.
Mjomba, nakusikiliza.
Mjomba, kukita kwangu hapa kwamba nimekuita, kuna ushauri kidogo inabidi unipe. Kutokana na mie toka nilipohamia hapa ni mtu ambaye nakutwa na mauzauza mengi sana katika hii nyumba.
Leo umeona kwamba mimi mlevi naweza nikakupa ushauri, si ndio?
Hata mlevi naye ni mtu.
Pale mwanzo kwa sio mtu, sasa hivi baada ya mauzauza ni mtu. Haya, nieleze ni lipi ambalo unaliona labda limekusibu wewe mpaka ukataka ushauri mkubwa kutoka kwangu mimi.
Hii nyumba inanitesa sana kwa sababu nimeikuta sijaijenga mie. Kwa hiyo sijui hao ambao waliacha huu mji waliacha katika mazingira gani. Kwa kujua kwamba kuna mjomba wangu mkubwa kabisa ambaye anaweza kanipa ushauri. Ndio maana leo hii nimekuita nikueleze shida na kwamba unishauri kitu.
Yo, sikiliza ngoja kitu kimoja. Kabla sijakupa ushauri wangu, naona nikuulize swali moja. Ewe, ni nani ambaye amekushauri wewe utoke kule uje hapa nyumba hii?
Hakuna aliyenishauri. Sema tu na katika mazingira ambayo kwamba kubadilisha hali ya hewa. Ndio maana nikatoka kule nikaja hapa.
Kubadilisha mazingira. Lakini unakumbuka siku moja nilikwambia mjomba, hii ndio nyumba ya kukaa wewe. Unakumbuka siku ile?
Ni kweli nakumbuka.
Oh, ulinidharau siku hiyo sana, nilikuwa mlevi, nililewa, sio?
Hapana, sijakudharau mjomba. Ila kutokana niliamua kubadilisha hali ya hewa na ndio maana nikaja huku.
Hapo nimekuelewa vizuri. Sasa kama unakubali kubadilisha hali ya hewa mjomba, si ndio hii ndio nzuri nzuri.
Sio ambayo hali ya hewa nilikuwa naitarajia.
Mjomba, sikiliza ngoja siku moja. Ujue Nyinyi mna tabia ya kudharau kila mnayemuona labda yuko katika hali hii. Sio, unanielewa vizuri?
Mlevi pia ni binadamu vile vile.
Leo hii mlevi ni binadamu. Sisi siku zote tunapokuwa tunaongea jambo liko typical, yaani tuna confidence sisi tunapoongea kitu, sawa? Lakini nyinyi mnachukulia tu yule atakuwa kalewa, hayo ni maneno ya pombe. Hakuna maneno ya pombe mjomba. Mimi naangalia mbali sana, naona kuliko uliko kuona wewe, japo najua tayari unasoma, akili zako hazijachanganyika na kitu chochote, lakini kiufupi mjomba, hapa uko kwenye majanga makubwa mjomba. Unajua kuna kwambia kitu kimoja hapa, kwa nyumba hii mjomba, kuja kwenye utopolo
Mjomba, sasa utopolo maana yake ni nini?
mjomba, ujue maana ya utopolo, yaani ina maana wewe si tayari una mauzauza, ina maana nyumba hii haifai.
Ni kweli haifai kwa sababu nateseka sana.
Ila sasa kabla mimi sijakushauri lile ambalo lipo kichwani mwangu, lazima nijue na wewe kichwani mwako umebeba jambo gani.
Mimi sina wazo na ndio maana nikakuita mjomba wangu nishauri.
Yaani huko tu basi nikachukua ushauri kwa mjomba.
Ehe, ndio maana nikakuita mkubwa wangu unipe ushauri.
Hilo ni zuri tu, lakini mimi ninachokushauri mjomba wangu, ushauri wangu mkubwa kabisa mjomba, naona tukaze tu.
Utaendelea vipi kukaza wakati mimi naumia?
Ndio unajua hii shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana Heri.